Jaribu kuwa makini baribu, kijiji cha wengi, usiwe na mambo mengi, mjomba wako sina mengi.
Mume wangu, mbona umerudi umepoa sana, shida nini?
Yaani Mama Gati nimechoka. Yaani nimeshindwa hata kuelewa nianzie wapi niishie wapi. Yaani jitihada zote nilizozifanya Mama Gati, huwezi amini. Yaani mganga nimemuelezea hali halisi kabisa jinsi inavyo. Yaani nashangaa mganga ananifukuza, anakataa kunisaidia kweli.
Amekufukuza? Sasa kilichomfanya wewe akufukuze bila kukupa msaada wote ni nini?
Yaani hata sielewi Mama Gati, nianzie wapi niishie wapi. Mganga kunikataa kunisaidia tatizo langu na kunifukuza kwamba niondoke. Yaani hapo sijaelewa kuna nini.
Pole mume wangu kwa aliyokukuta huko. Tutajitahidi tutafute msaada sehemu nyingine.
Alafu Mama Gati, ninajiuliza maswali mengi, nimemkosea nani hapo kijijini? Yaani kipi ambacho nimewakosea kikubwa? Yaani yule mganga yule ni mtu wa kusaidia watu, kwa nini ashindwa kunisaidia? Kwa nini ashindwa kunisaidia? Uwezo wa kunisaidia Mama Gati upo. Sema hata sielewi tu nini kinatokea kwenye maisha yangu.
Baba Gati nini? Wewe Baba Gati umepatwa na nini? Shida nini? Mume wangu. Shida nini? Niambie basi. Wewe Baba Gati wewe. Ninahisi kaenda wapi?
Ehe, vipi wewe?
Safi, mimi wangu nakuaga naenda kwenye vikoba.
Mke wangu, sasa hivi unaenda kwenye vikoba? Yaani mapema yote hii unasema unatoka unaenda kwenye vikoba kufanyeje?
Kwani wewe hujui kwenye vikoba kwamba wanaenda kufanya nini?
Alafu wewe hiyo tabia ya kwenda kwenye vikoba lakini si nishakuzuia, kwa nini hutaki kunielewa?
Yaani swala la kuacha kwenda kwenye vikoba, baba, hilo siwezi. Si unanielewa?
Sasa naona kama unataka kujichukulia madaraka hapa nyumbani. Wewe ndo unataka kuonekana kama wewe ndo mwanaume hapa, si ndio?
Mimi siwezi kuacha kwenda kwenye vikoba. Sijui unanielewa?
Hivi hapa nyumbani unajiona wewe ndo mwanaume sana hapa nyumbani, si ndio?
Siwezi kuacha kwenda kwenye vikoba kwa sababu hujui hata gharama natumia gharama ya shilingi ngapi, hata mavazi yangu mwenyewe hujai kuninunulia. Sijui unanielewa?
Unajua ninapokuaga nazungumza, sitaki wewe unazungumza, umenielewa?
Sasa nimesha kuzuia, sitaki kwenda kwenye vikoba. Naomba urudi ndani haraka, fanya haraka.
Toka umenileta hapa kwako, ushawahi kuninunulia nini? Au huduma gani ambayo unatoa kwangu?
Narudia tena, wewe rudi ndani.
Siwezi kurudi ndani.
Halafu mimi kuwa nabishana na wanawake sana huwa sipendi. Naona wewe sasa unakuwa unataka kubishana na mimi, unataka kunipanda kichwani. Nitakuja nikutie vibao sasa hivi.
Yaani nikwambie baba, hata unipige, ila swala la vikoba siwezi kuacha.
Nimesha kuzuia sasa. Kama wewe ni mwanaume hapa, toa miguu yako hapa uone sasa nitakachokufanya.
Sasa kwa taarifa yako, ndio natoa mguu wangu naenda kwenye vikoba.
Nenda sasa. Wewe njoo hapa. Wewe si nimeshakuzuia, nimekwambia uingie na unataka kunielewa.
Hebu niache bwana. Siwezi.
Fanya hapo. Pumbavu wewe. Wewe. Pumbavu. Yaani kwa naongea ongea.
Wewe nakuwa wapi?
Nilikuwa kwenye vikoba mume wangu.
Hivi wewe nalikuwa wapi?
Nilikuwa kwenye vikoba mume wangu.
Hii mankoba ya wapi? Niambia mankoba ya wapi? Lini wewe makiune niwe? Usinione boya, usinione boya. Hapo nimejaza kabisa. Kina nguvu na nini mpaka watu wanishangae.
Nilikuwa na Mama Zuena huko kwenye vikoba.
Mama Zuena ya wapi? Acha kabisa kuniambia hivyo.
Samee basi mume wangu.
Nakusamee manini sasa? Sitaki sasa. Yaani
Naye.
Nini sasa? Usiniambie mimi.
Naomba unisamee, si unajua mimi nakupenda mume.
Na nampenda nani? Nampenda nani? Unakuwa unaenda kwa Magosha huko unaniambia mankoba.
Nilikuwa na Mama Zuena huko.
Mama Zuena wa wapi?
Kwenye vikoba pale.
Mama Zuena ya wapi? Wewe juzi ulivyoenda ukaniambia ulikuwa umefuata maparamesamu. Leo unaniambia mwa Mama Zuena.
Muulize basi Dachu kama mimi sikuwa naye huko kwenye vikoba.
Ai, Dachu ya nani ndo babo shindikana bena nabo. Unaniambia nini wakati kwenye ntengo hao?
Nisamee basi mume wangu, sitorudia tena kukuomba.
Tena niache bana, niache bana. Ah, niache bana. Ah.
Samee mume wangu.
Ah, mna ya, hakuna bana.
Niko chini ya miguu yako.
Ya wewe unaniambia habari ya Dachu baba yake Nogi.
Msamee basi.
Ah.
Njoo basi nikwambie.
Ah, bana niache bana.
Njoo basi mume wangu. Njoo nikunong'oneze.
Ah, nale mwaka bana. Ah.
Njoo bana.
Ah, bana bana. Ah.
Njoo basi.
Ah, ya, taki bana.
Njoo basi.
Natoa kuna ulinicheza na mashuwe.
Usi unanuna hivyo bwana, unakuwaga mbaya. Hebu angalia kwanza ulivyo mzuri afu ukinuna. Hebu kwanza nione.
Unarudi.
Ndio basi ndani.
Nimejikuta nina mawazo tu yasiokuwa na suluhisho.
Atapona tu, hii hali ni ya muda tu. Lakini kwa upande wangu mimi sijai kuona mtu anaugua ghafla kama hivi. Sio bure.
Kweli sio bure. Unajua mjomba wako kuna siku alirudi akanambia amekutana na mzee Mtinda. Mzee Mtinda akamchota unyayo.
Huyo mzee hapo juu?
Huyo huyo.
Sasa mbona mimi hakuwahi kuniambia?
Nahisi ya kukwambia kwa sababu mimi kuna ushauri nilimpa. Nilimwambia aende kwa mganga Kizibo. Lakini aliporudi aliniambia mganga Kizibo kamfukuza, hajampa msaada. Na alipomaliza kuniambia yani hapo hapo akadondoka.
Sasa inapaswa wewe ndio uende kule kwa huyo mganga ili uangalie tiba yake apone, la sivyo mjomba huyu hali yake ni mbaya sana.
Sawa, nitaenda. Mimi nitakavyokwenda wewe utabaki naye.
Jitahidi shangazi.
Sawa.
Unaenda lini kwa mganga?
Itabidi niondoke kesho asubuhi niende huko.
Sawa, lakini mimi baadaye baadaye naweza kuelekea hapo juu, ila sio sasa hivi.
Haya.
Chris Bando.
Bei Kitonga.
Usihangaike kulala wakati au umekaa eti kisa hauna bando. Kisibando ndio habari ya mchini. Ewe mpenzi mtazamaji unayefuatilia Wahenga Filamu au Wahenga Movie, Kisibando yupo kwa ajili yako.
Amani, hivi lini unakuja nyumbani? Maana mimi kila siku nakuja tu hapa, washikaji zako wananijua wewe haufiki nyumbani.
We, kwenu?
Eh, kwetu.
Wewe unanitafutia matatizo. Mama yako alivyomkali hivyo?
Si mama kwa hayupo. Sasa unaogopa akiwa hayupo?
Bora wewe unakuja huku.
Kwa mwanangu wewe, unazingua beka wangu. Huu muda wa kazi beka mwanangu. Hapo nishakuonaga jamaa yangu ananitegea sana kazini mwanangu. Yaani wewe tukichukua tenda mimi na wewe mwanangu, na kuchukua hela ila mwanangu mambo kazi mwanangu haufanyi mwanangu. Unazingua kinyama mwanangu.
Sasa mwanangu, kwani mimi kazi sijafanya toka asubuhi?
Oh mwanangu, muda wa kazi mwanangu, sio muda wa mapenzi. Muda wa mapenzi tu kweli mwanangu.
Kwani unakuwa na shida gani mwanangu?
Fanya hivi kwanza, mimi ninaalisha mwanangu. Wewe kazi nimeshafanya tu, utakuja malizie mwenyewe kazi.
Hata dakika 5 tu shemeji yako napiga story na shemeji yako.
Oh, dakika 5 gani mwanangu? Fanya hivi kwanza, mimi naalisha kufanya kazi mwanangu. Oh mwanangu, njoo ufanye kazi na wewe. Kaa kama vizuri mwanangu, unakaa. Una mapenzi mwanangu, shamba tu mtoto waza mapenzi. Shamba wewe.
Ah, bye.
Waza mapenzi.
Kwa hiyo mwanangu, shemeji yako kuja dakika 5 mimi kuongea naye unaona kazi.
Muda wote mwanangu mapenzi tu mwanangu. Hivi kweli huyo demu alikukuta kwa garage hapa akakupenda. Hivi ukifukuzwa leo garage na boss akuta unakaga tu muda wote na wanawake, nikamwambia sasa unakaga tu na wanawake, akufukuzwa kazi. Yule demu anakuelewa kweli mwanangu?
Najua wewe una wivu mwanangu, ndio maana unapiga sana kelele. Wewe unaona mwanangu, shemeji yako kaja hapa afu unanicha wewe mwanangu.
Sasa kwani aje kazini, aje muda wa kazi?
Kwa nataka kuniambia mimi kazi huwa sifanyi hapa garage. Zote unafanya wewe.
So for unategea kazi, unanitegea mimi kazi mwanangu, unazingua mwanangu, wewe unazingua kinyama.
Wewe mwanangu, mbona unaongea sana? Mbona mimi kazi nafanya sana hapa? Kwa hiyo leo hii kukaa mimi na mwanamke tu hapo naona kero.
Sio unaongea sana, nakuelewesha uelewe mwanangu. Muda wote mwanangu mapenzi tu.
Sasa mwanangu hapa kukaa dakika 3 tu na mwanangu naona kero.
Fanya hivi. Kuna kuchawia, acha kazi. Pata mapenzi. Mtoto wa kisikali. Leo kuishi kwao.
Wewe unakwenda wapi wewe? Unakwenda wapi?
Nimekuja kwako mwenyekiti.
Una shida gani wewe?
Kesi yangu mimi na mzee Mdachi.
Ya kwako na Mdachi naijua, nenda nitakuja kwako wewe nenda. Nenda mimi nitakuja kwako sawa?
Wewe dada, wewe nishakukanya kuja kwangu. Wewe usikii?
Yani huyu ni haelewi. Kangu, yani huyu. Mama, hebu twende ndani. Nakuacha bwana.
Zinduna.
Kuna nini Mr. Bokora?
Zinduna, kama umeshindwa kufuga misukule yako, unaambie tuiue. Sijui umenielewa? Huwezi ukaacha misukule inazurura kwa majirani kule inaenda kula kula. Hivi kweli uko sawa kweli wewe Zinduna? Eh?
Bokora, mimi nina uhakika kabisa nimewaacha ndani. Yaani nina uhakika kabisa.
Ina maana unataka kuniambia mimi sina macho au? Eh? Sina macho? Nilichoona ndicho ninachokwambia Zinduna. Na kama umeshindwa kuifuga misukule yako vizuri, niambie tu tuilie nyama basi. Umenielewa?
Hapana Mr. Bokora.
Umeona? Nilichokwambia ni kipi? Na umejionea kipi?